Hii ni Mtoro TV.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Waislamu, kwa mara nyingine naihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio lengo la kuumbwa sisi wanadamu wote, kama anavyotueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa lengo waniabudu mimi, kwa maana wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mara nyingine tunakutana katika kikao chetu cha wiki, katika mkutano wetu ulioratibiwa na kupangwa na dini yetu tukufu ya Kiislamu, kwamba katika kila wiki kuna siku maalum waumini wakutane katika eneo fulani, wanasihiane, wapeane mawaidha, waelekezane majambo mbalimbali yanayowahusu hususan katika jambo la kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni fursa adhimu na ni haki yetu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukutana tena kwa mara nyingine katika mkutano kama huu, kwani kipindi hiki cha wiki mzima kuna wengi waliotoweka duniani, kuna wengi waliopata maafa. Hivi leo wengine wako mahospitalini na wengine hawana uhai tena. Sisi Allah kutubakisha mpaka hivi leo tunakutana tena, ni haki yetu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huu sio kwa ujanja wetu, bali ni katika qadhaa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba ya leo tutaelekezana na kukumbushana kwa mukhtasar kuhusu umuhimu wa ilmu. Tutakumbushana kwa mukhtasar kuhusu umuhimu wa ilmu. Tunaamini sote tunafahamu ilmu ina umuhimu mkubwa, na ndio maana kila mmoja katika sisi anahangaika kutafuta ilmu, anahangaika mtoto wake asome, anahangaika kutafuta maada hapa na pale na harakati mbalimbali ili ajihakikishie kwamba anapata ilmu yeye au yule ambaye aliyokuwa chini ya miliki yake. Waislamu, ilmu ni ina sharafu kubwa, ilmu ina thamani kubwa, hususan kwetu sisi wana Adam, kwa sababu ilmu anahusika nayo mwanaadamu na sio mwingine. Ilmu ni yake mwanadamu, na sio kiumbe mwingine. Mnyama ana ilmu, mnyama anaweza akawa ana nguvu kama ulivyokuwa wewe mwanadamu una nguvu. Mnyama anaweza akawa ana huruma kama vile ulivyokuwa wewe mwanadamu una huruma. Mnyama anaweza akawa ana akili, akili za kiunyama unyama wake kama ilivyokuwa wewe mwanadamu una akili. Lakini mnyama hawezi kuwa na ilmu, ilmu itabaki kwa mwanadamu. Kwa hiyo ilmu amehusika nayo mwanadamu kuonesha kwamba ilmu ni kitu kikubwa na kitu chenye thamani kubwa. Na sharafu ya ilmu inaanzia tangu hapa duniani. Mwenye ilmu ana sharafu, ana thamani vyovyote atakavyokuwa, iwe itakavyokuwa, muda wa kuwa ana ilmu tu, basi huyo atakuwa ana thamani katika jamii. Ndio utakuta anafuatwa kuhusiana na hiyo ilmu yake aliyokuwa nayo. Lakini thamani nyingine, manufaa mengine ya ilmu atakuja kuyapata mwenye ilmu siku ya Kiyama, kama ilmu yake ataitumia vizuri katika hali ya kuenda na kupita katika njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaka. Katika Mujadala aya 11, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajati. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, atawanyanyua Allah wale ambao walioamini kwenu nyinyi, kwenu nyinyi waumini. Mwenyezi Mungu atawainua waumini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawainua. Walladhina utul ilma, lakini pia vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawainua wenye ilmu darajatin, daraja daraja daraja. Kuna makundi mawili katika aya hii. Mwenyezi Mungu anasema atawainua wenye kuamini, lakini pia vile vile atawainua wenye ilmu. Atawainua wenye kuamini bimtithali awamirihi wa awamiri rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Waumini wenyewe ni wale ambao wanaotekeleza na kwenda na kufuata maamrisho ya Allah, lakini pia vile vile maamrisho ya mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio waumini wanaokusudiwa hapo, Mwenyezi Mungu wao atawainua. Walladhina utul ilma, na wale ambao waliopewa ilmu, hasatan minhu, wenye ilmu tu. Ina maana wenye kupewa ilmu pia vile vile Mwenyezi Mungu atawainua sawa sawa hapa duniani au akhira, kwa maana ilmu ina sharafu. Darajati, daraja kwa daraja kwa daraja, daraja mbalimbali. Wafasiri wa Qur'ani wanasema katika neno darajati kaulani, kuna kauli mbili, maanake kuna tafsiri mbili. Ahaduhuma, moja katika hizo tafsiri mbili, fi dunya fil martabati washaraf, atawainua wenye ilmu Mwenyezi Mungu hapa duniani kidaraja na utukufu, takuwa na cheo wenye ilmu. Sasa hapo haiangaliki ana ilmu ya aina gani, lakini kwa vile ana ilmu atakuwa na cheo kwa mujibu wa mazingira yake ya kielimu hapa duniani. Kidunia atakuwa na cheo mwenye ilmu. Wal akhar, na kauli nyingine, fil akhira, atamuinua Mwenyezi Mungu mwenye ilmu akhira. Lakini Ili Mwenyezi Mungu amuinue mwenye ilmu akhira, lazima afate taratibu zinazotakiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukienda kama anavyotaka Allah, basi Mwenyezi Mungu atakuinua. Kwa hiyo utakuwa una vyeo viwili kama utakuwa muumini wa kweli. Atakuinua kwa sababu ni muumini, lakini pia vile vile atakuinua kwa sababu una ilmu. Ibn Mas'ud alipokuwa akiisoma aya hii alikuwa anawaambia watu akasema, ya ayuhannas ahimu hadhihi alaya walituraghibukum fil ilm, ni watu iangalieni vizuri aya hii, ifuatilieni vizuri aya hii, lakini aya hii ikushawishini kusoma. Ifuatilieni hii aya na hii aya ikushawishini kusoma, kwani aya hii inajulisha ilmu, inajulisha kusoma, inahitaji watu wasome. Ndio maana tunazungumza tunasema kwamba utukufu wa ilmu hauna kikomo. Ilmu ni kitu cha thamani sana kwa mwanadamu, na ilmu ni wajibu kwa Muislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimi wa muslima, kutafuta ilmu ni lazima kwa kila Muislamu mwanaume na Muislamu mwanamke. Kutafuta ilmu ni lazima, lakini kila ilmu je, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaposema kutafuta ilmu ni lazima, kila ilmu, kila kitu kinachoitwa ilmu ni lazima? Hapana. Walmaqsudu bililmi huna ilmu alquran, makusudi ya tamko ilmu hapa ni ilmu ya Quran na ilmu ambayo zinaambatana na Quran, ndiyo kusudio lake, sio kila ilmu. Ilmu inayokusudiwa hapo ni ilmu ya Quran. Asheikh Al-Allama Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullah fi sharh al-usul sita, Uthaymin amrehemu Allah, katika kitabu akisherehesha kitabu kinacho usulu sita amesema, wa ala kulli hali falilmu alladhi warada thanau fihi wa ala talibihi fiqhu kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, iwe itakavyokuwa kwa hali yoyote, ilmu ambayo imekuja kuelezewa na imekuja kuhamasishwa kusoma ilmu hiyo ni kukifahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Uthaymin anasema hivi, wa ala kulli hali alilmu alladhi warada thanau fihi wa ala talibihi fiqhu kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam wama ada dhalika fa in kana wasilatan ila khairin fahuwa khair wa in kana wasilatan ila sharrin fahuwa shar wa in lam yakun hadha wala hadha fahuwa daya'u waqtin wala. Ukiachilia Qur'ani na hadithi, ilmu zingine zinazobakia, kama itakuwa ilmu hiyo ni njia na sababu ya kuenda katika kheri, basi ilmu hiyo na yao inakuwa ya kheri. Ukiacha Qur'an na hadithi, ilmu zinazobakia, kama ilmu hiyo inakuwa njia ya kuenda kuifikia kheri, basi ilmu hiyo inakuwa ya kheri. Lakini kama ilmu hiyo nyingine inakuwa njia ya kuenda kuifikia shari, basi ilmu hiyo inakuwa shari, iache. Wa in lam yakun hadha wala hadha fahuwa daya'u waqtin wa lahu Kama ilmu utakayosoma haipo katika shari ambayo unatakiwa uiache na wala haipo katika kheri ambayo unatakiwa uisome, basi ni kupoteza wakati na upuuzi. Sheikh Al-Allama Uthaymeen anatueleza hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusisitiza ilmu ya Qur'an na thamani ya Qur'an alisema, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawainua kupitia kitabu hiki cha Qur'ani watu fulani na atawabakisha kuto kuwainua kupitia kitabu hiki watu wengine. Kuna baadhi ya watu watainuliwa kupitia Qur'an na kuna wengine wataachwa bila kuinuliwa. Hadithi hii inaendana aya tuliyoitangulia, yarfai llahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Mungu atawainua wale ambao walioamini kwenu nyinyi na waliopewa ilmu, atawainua. Na Mtume anasema Mwenyezi Mungu atawainua kupitia Qur'ani watu fulani na ataacha bila kuwainua watu wengine. Kipindi cha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu aliwaweka magavana maeneo mbalimbali katika eneo la Maka na maeneo mengine mbalimbali. Miongoni mwa watu ambao magavana wake aliwaweka alikuwa mtu mmoja anaitwa Nafi ibn al-Harith. Alimweka Maka awe mwangalizi wa eneo hilo katika upande wa dini. Katika tembea tembea yake Umar siku moja akaenda mji mmoja unaitwa Asfan, nje kabisa ya Maka. Alipofika kule akamuona yule gavana wake aliyemweka Maka, akamuona kule Asfan. Umar akaanza kumlaumu, akamshangaa, akasema, hey, vipi nimekubakisha kule ili uweze kuwatawalia watu wa kule, leo nakuona huku Asfan, inakuwaje? Nafi akasema, nimemwacha kule Maka mtu mmoja anayeitwa Abza ibn Abza, nimembakisha kule Maka, ndio maana mimi unaniona nipo huku, nimetoka mimi, lakini nimweka badala yangu kule Abza. Omar akamuuliza, waman Abza, Abza ndio nani? Mbona simjui mimi? Nafi akasema, maula mimma walina, Abza ni mwachwa huru katika waachwa huru wetu, kwa maana alikuwa mtumwa. Abza alikuwa mtumwa kisha akaachwa huru, na kwa kipindi chao watu wa aina hii walikuwa hawana thamani sana. Mtu mtumwa alikuwa hana thamani, lakini mtu aliyepitia katika utumwa, hata kama atakuwa huru tena, pia vile vile hauwezi ukamlinganisha na mtu ambaye hakupitia katika utumwa kabisa. Kwa hiyo alivyosikia tamko lile, Umar akashangaa akasema, istakhlafta alaihim maula, umewaachia huyu mtumwa aliyekuwa mtumwa. Nafi akamfahamu Umar kwamba anauliza uulizaji wa kushangaa, akasema ndiyo, innahu qari'un likitabillah alimun bilfaraid, ingawa akapitia katika utumwa, lakini nakuthibitia wewe Umar, huyo niliyombakisha huko Abza, qari'un likitabillah, msomi mzuri wa kitabu cha Allah, anakifahamu vizuri kitabu cha Allah, anaifahamu vizuri Qur'ani. Hivyo kubaki kwake kule ni sehemu sahihi, lakini alimun bilfarai, pia vile vile mtaalamu wa ilmu wa mirathi. Kila siku watu wanakufa na anafata misingi ya dini, watatakiwa warithishwe kule, yupo anakava nafasi hiyo. Lakini pia vile vile ni msomi wa Qur'ani, aya anazifahamu vizuri, Qur'ani anaifahamu, ana uwezo wa kuichambua aya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo Nafasi niliyombakisha kule ni nafasi stahiki kwake. Umar akairudia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyosema, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin, ama kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawainua kupitia hii Qur'ani watu fulani na atawaacha bila kuwainua watu wengine. Qur'ani imemuinua Abza ambaye ni mtumwa athaminiki katika jamii, lakini Qur'ani imemuinua na kuwatawalia watu ambao wala hakupitia katika utumwa. Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Waislamu, tujitoeni katika kusoma, hususan katika kuisoma Qur'ani tukufu na hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tusijisahau, tuna familia, tuna watoto, tuna watu mbalimbali ambao tunawalea na wapo katika himaya zetu. Tuwatolee macho katika kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala, faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Umuhimu wa ilmu katika Uislamu. Tunazungumzia umuhimu wa ilmu katika Uislamu, na tumeona kwamba ilmu inayokusudiwa, ilmu inayotamkwa katika Qur'an na katika hadithi, namba moja kwanza ni ilmu ya Qur'an. Na tukizungumza ilmu ya Qur'an kwa maana ya Qur'an na ilmu ambazo zinazoizunguka Qur'an, lakini kama zipo ilmu zingine tunazozifahamu hususan katika dunia ya leo, ilmu hiyo kama itakuwa ni njia miongoni mwa njia ya kuifikia kheri, unafahamu hilo, basi pia vile vile ilmu hiyo siyo ya kuiacha. Lakini kama itakuwa ilmu hiyo ni njia ya kwenda kuifikia shari, ilmu hiyo achana nayo. Pia vile vile kama ilmu itakuwa haipo huku wala huku, basi kama alivyosema Uthaymin, fahuwa dhayau waqtin wala, unapoteza wakati wako na upuuzi mtupu. Shekhe mmoja anasema baada ya Qur'ani na hadithi, inna aula al-ashyai ba'da at-tauhid an yutaallama ilmu al-fiqh. Kitu cha kwanza kusomwa baada ya ilmu ya tauhid ya kumjua Allah vizuri ni kusoma ilmu ya fiqh. Soma ilmu ya fiqh. Ilmu ya fiqh utaijua swala yako, utajua ibada zako mbalimbali, zaka, hija na nini na vitu vingine mbalimbali. Ilmu hii ni bora pia vile vile kusoma, ni ilmu bora, anasema baada ya tauhid, ilmu ya fiqh. Lakini haina maana kwamba kwa kusema hivi ilmu zingine sio bora. Ilmu zingine ni bora, lakini fiqh ni kubwa sana. Mshairi anasema idha ma'taza dhu ilmin bi'ilm fa ilmu alfiqhi aula bi'tizazi fakam tibin yafuhu wala kamis wa kam tayrin yatiru wala kabazi. Idha ma'taza dhu ilm, mtu mwenye elimu yote akitaka kujitukuza na kujiona kwamba ni wa thamani kwa kusoma ilmu fulani, fa ilmu alfiqhi aula bi'tizazi, ilmu ya fiqhi ndiyo bora ya kujitukuzia, kujiona una thamani, ilmu ya fiqhi. Lakini haina maana ilmu zingine hazina maana. Anasema fakamtibin yafuhu wala kamiski, kuna manukato mangapi yananukia lakini sio kama miski. Miski ipo juu zaidi. Wakam tairin yatiru wala kabaz, na kuna ndege wangapi wanaruka angani lakini hawamfikii ndege bazi. Bazi anaruka angani zaidi kuliko ndege wote. Basi ilmu ya fiqhi ipo juu zaidi kuliko ilmu zingine zingine ukiachilia Qur'ani na hadithi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad Wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an sahabati rasulillahi ajma'in minhum Abu Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa an baqiyati sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamukumullah.
Hii ni Mtoro TV.